Maana Mungu alimtuma mwanawe mpendwa wa kipekee aje kwa njia ya kimwili akufe kwa sababu ya dhambi zangu na zako, ili tunapomwamini tuokoke. Simple as such. So Yesu anaenda pale mbele ya kaburi la Lazaro, alafu jiwe linaviringishwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya jiwe kuviringishwa, anasema Lazaro ndoka, ondoka. Baada ya kushukuru, Lazaro ondoka, baada ya Yesu kushukuru. Kwa hivyo kushukuru Mungu pia kunaweza kukaleta revival. Sema revival, uvuvio, ufufuo.
Revival.
Haleluya. Kuna watu biashara zao zimefariki, amejaribu kila mbinu, ameshaenda mpaka kwa semina za Wachina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameenda mpaka kwa semina za Kiarabu, wallahi billahi. Haleluya.
Amen.
Amefanya kila kitu kinachowezekana kufanya ili kwamba aweze kufufua biashara yake. Bwana Yesu akapewe sifa.
Amen.
Kumbuka kuna Mungu anayepatia wanadamu uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutengeneza vitu.
Amen.
Inakuwa vipi wewe upige magoti tu kwa hiyo ofisi yako hapo kando, utengeneze uhusiano mzuri na Mungu? Hebu uokoke, umshukuru tu, useme Bwana ni asante. Pengine kukwama huku kuna kitu nataka kunifunulia. Pengine mlango huu kufungika, kuna geti kubwa nataka uifungue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukimshukuru Mungu huwa anatuonesha makubwa zaidi.
Amen.
Ayubu alipopatiwa habari za vitu vyake kuharibika, hakuanza kulia. Biblia inasema alianguka chini akamwabudu Mungu, na kumwabudu kunalinganishwa na kumshukuru. Kinachofuatia ni nini? Ukiangalia Ayubu chapter number 40 pale ukiendelea, haleluya, unapata kuona kwamba palikuwa na ongezeko maradufu. Sema ongezeko maradufu.
Ongezeko maradufu.
Kwa hivyo unapomshukuru Mungu huwa anakupatia anointing ya kufufua vitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa yoyote ambaye anapitia uchungu wa kupoteza mpendwa, wa kupoteza chochote cha muhimu, haleluya, wa kupoteza chochote kile, tengeneza moyo wa shukurani na utamwona Mungu akikufanyia maajabu.
Amen. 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 Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu. Haya,